Nikakumbuka jinsi alivyokufa, alivyokuwa ananyongwa.
Mm.
Pale pale nikaingiwa na ile roho ya binadamu, huruma ule.
Okay.
Kwa ameniingia huruma.
Mhm.
Huyu mtoto. Sasa nikana mtizama sasa pale mmoja baada ya mwingine, nakumbuka tukio jinsi lilivyokuwa, jinsi walivyouawa.
Mm. Mhm.
Yaani nikasema kweli wale watoto hawana huruma. Lakini pale pale wakati najifikiria, yule mtoto aliongea kwa mara ya kwanza.
Ndio. Mm. Aliongea. Yupi?
Yule mtoto mdogo sasa, kati ya wale wafu, wale watu waliouawa na waliouliwa na watoto wangu, yule mtoto mdogo yule ambaye yeye alikuwa anaombea na uwezo wa kumwombea mtu.
Okay. Mhm.
Akaongea,
Mm.
akanitaja jina. Alivyonitaja jina, mimi nikashtuka na nilishangaa.
Mhm.
Amenijuaje? Mimi najiuliza kimoyomoyo. Yule mtoto akanijibu, mimi nakufahamu.
Mhm. Mm.
Mimi nimetoka kuzimu. Kwa hiyo wewe unavyotuona hapa, sisi wote hapa tunakufahamu vizuri tu.
Mm. Sawa.
Na mpaka sisi kuja kuishi kwako hapa, hatujaja sisi, tuliletwa.
Mhm.
Nikamwambia nyinyi mnanifahamu, nyinyi mmenifahamu vipi mimi?
Mm.
Yule mtoto akaniambia kila kitu tumeelezewa kule kuzimu.
Mm.
Na mpaka sisi kuja kuishi na wewe hapa bado hatujakamilika.
Mhm.
Nikamuuliza hamjakamilika kivipi? Yule mtoto akaniambia hatujakamilika kuishi kuzimu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunapaswa kuishi kwako hapa mpaka pale tutakapokamilika kwenda kuishi kuzimu.
Mm.
Nikamwambia kwa hiyo unamaanisha nini kusema hivi?
Ndio.
Yule mtoto akaniambia hata wewe kuna wakati utafika tu
Mhm. Mm.
utakwenda kuzimu.
Okay.
Sasa kuzimu kule anakokusema yeye, mimi nikivuta taswira nahisi ni kuzimu ile ambayo nilikwenda mimi.
Ah, sawa.
Kule walikonipeleka wakanipa na mwanamke kwa mara ya kwanza.
Mhm.
Yule mtoto nikamwambia sawa, haina shida.
Mhm.
Nyinyi kwangu mtaishi, hakuna shida kabisa.
Mhm.
Mtaendelea kukaa hapa bila shida, kuweni huru. Sasa hapo ninawaambia niko nawapoza na wabembeleza, lakini ni watu waliokufa.
Sawa. Mhm.
Ninaongea lakini wakati huo ninatetemeka.
Ni watu wasioonekana kwa watu wengine isipokuwa wewe unawaona.
Mimi nawaona
Wako hai lakini kwenye mazingira yasiyoonekana kwa wengine.
kwa mazingira yasionekana, kwa hali ya kawaida.
Okay?
Umeona?
Mm.
Basi yule mtoto wakati ule nimempoza poza pale, nimemwambia bana, nyinyi endeleeni kukaa kwangu hapa.
Mhm.
Mimi sasa hivi sitawakimbia tena wala sitawakana wala nini. Kwa sababu ndo njia ya maisha ambayo nimechagua kuishi, basi acha iwe hivyo.
Mm. Mhm.
Yule mtoto akanijibu sawa. Ule mlango wa chumbani ukafunguka.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kumbe wakati ule milango imejiroki, mimi nilipaswa kukaa pale kwa muda ule ili wale watu niwazoee.
Mm. Ah, sawa.
Sababu nilikuwa sina njia ya kupita, huwezi ukapita dirishani.
Ndio.
Nikaingia chumbani taratibu, nikawaacha wamekaa pale. Wananitizama, nainuka natembea, wao wananitizama.
Mm.
Hasa walipokuwa wananitizama nikawa nahisi pengine labda watu wana kisasi na mimi. Ipo siku watakuja kweli wanichinje kama nilivyoona kwenye njozi.
Mhm.
Lakini kumbe ni mauzauza.
Sawa.
Basi nikawa nimeingia chumbani siku hiyo, nikawa nimelala.
Mm.
Palipokucha asubuhi, nikaamka moja kwa moja nikawahi haraka haraka pale kwenye mlango, nikafungua kuchungulia sebuleni kama wapo.
Mm.
Nilipochungulia sebuleni hakuna mtu hata mmoja.
Hakuna mtu.
Hata mmoja wapo.
Aha.
Basi wale watu walikaa kwangu pale kwa muda mrefu.
Eh.
Ilifikia hatua niliwazoea sasa. Yaani wao walikuwa mchana hawaonekani.
Mhm.
Wanakuja usiku.
Mchana waonekana.
Hawaonekani.
Mhm.
Wanakuja usiku. Ule muda mimi nalala, wao ndo wanakuja.
Mm. Sawa.
Ukifika tu muda mimi nikitaka kulala, wao wanakuja.
Mhm.
Sasa siku moja
Mm.
nikasema leo silali. Hebu ngoja niwasubiri niwaone wanavyokuja hawa watu.
Ndio.
Maana huwa kila nikishtukaga nakuta wanakula.
Mhm.
Sasa siku hiyo nikawa nimejiegesha kama nimelala kitandani. Kwenye mida ya saa 8 usiku wale watu walitokea ukutani.
Mhm.
Sasa ndo nikawaona jinsi wanavyokuja.
Ukutani. Ah.
Walitokea ukutani, alafu wakiwa wamebeba mtu.
Aha.
Wamemshika, yani wamepangana, wamemshika mtu.
Mm.
Wakamweka mpaka chini.
Mhm.
Waliokuwa wamebeba mtu ni wale wakubwa, yule mtoto alikuwa hajabeba kitu chochote.
Sawa.
Wakamweka chini yule mtu.
Mhm.
Sasa nikawaza niinue kichwa niangalie kitu wanachomfanya huyo mtu.
Ndio.
Siku zote walikuwa wanakula nyama, ni nyama za watu nilikuwa najua, ila mimi sikujua kama wao huwa wanakuja na mtu mzima mzima.
Ndio.
Nilikuwa najua wanakuja na vipande vipande, wanapewa vipande vya nyama.
Sawa.
Ila baadaye nikaona hapa nikiinuka wataniona.
Mhm.
Hebu ngoja. Nikarudi kuendelea kujiegesha.
Mm.
Nisikie labda kuna sehemu watakata, maana ukikata nyama ina maana kwamba kuna sehemu kuna mfupa utaukata kwa nguvu nisikie.
Okay.
Lakini hakuna nilichokisikia.
Kimya.
Nasikia tu wanatafuna wanatafuna. Sasa nikawa nimeinuka ile ghafla ili niwashtukize kuona wanachokifanya pale.
Mm.
Ile nimeinuka ghafla ile, huwezi amini, nilikuta yule mtu pale chini.
Mm. Mm.
Alikuwa ni mwanaume.
Mwanaume.
Sijui walimtoa wapi.
Mhm.
Wamemtoboa tumbo, wanakula ule utumbo.
Okay.
Wanaula. Wamejichafua chafua mdomoni ni damu.
Mhm.
Nikawaangalia, nikawaangalia, nikapatwa na kinyaa. Nikatoka pale mpaka chooni. Nikajifungia mule.
Mm.
Sasa wakati niko mule, nimejifungia na subiria sasa wamalize kula ili nitoke nirudi nilale. Yule mtoto alinitokea chooni mule.
Mhm. Chooni.
Akanitokea mule.
Sawa.
Nikamuuliza, na huku mbona unifuata chooni? Umekuja kunichungulia? Yule mtoto akaniambia, sisi mbona huku ndo tunaishi? Kwani unafikiri sisi tunapokuwa hatupo muda mwingine unakuwa wapi?
Aha.
Hizi ndo sehemu ambazo sisi tunakaa.
Mhm.
Tumeletwa sisi tunaishi mazingira haya. Yaani sehemu sisi ambayo tunaishi sisi tunaletwa, tunapelekwa. Wewe hata ukitukuta tumekaa pale nje kwako, kila siku tunakaaga pale.
Mm.
Ni maelekezo tumepewa.
Mm. Okay.
Yule mtoto akaniambia usiogope, rudi ulale.
Mm. Sawa.
Nikafungua kitasa, nikatoka mule chooni. Yule mtoto ananifuata nyuma.
Ndio.
Sasa ile natoka chooni nachungulia kwa ngazangaza mazingira yale waliokuwa wamekaa.
Mm.
Hakuna kitu. Wale waliokuwepo hawapo, yule mtu aliokuwa wanamla hayupo.
Mhm.
Nilivyogeuka nyuma kumwangalia huyu mtoto, huyu mtoto naye hayupo, kashatoweka.
Hamna kitu.
Hakuna kitu.
Sawa.
I say,
Mhm.
nilipanda kitandani pale, nikajifunika blanketi mpaka usoni, sikutaka kuona tena kitu.
Mhm.
Ila usingizi haukuja sasa siku hiyo, na kujifunika kote mpaka usoni.
Hakuna usingizi.
Hakuna usingizi kwa sababu nilikuwa nafikiria kile kitu ambacho nilikiona.
Mm.
Naona mtu analiwa.
Mhm.
Ipo siku atakuja kunila na mimi. Kama ndo kazi hii nimepewa,
Ndio.
hii kazi hapana. Bora hata ya kuharibu maisha ya wanawake. Hii nitakuja kuliwa na mimi.
Mhm.
Basi mpaka kucha asubuhi.
Mm.
Kaamka, fanya usafi nyumbani kwangu pale. Kafanya kazi za nyumbani kwangu pale ambazo zinanihusu.
Mm.
Nikaa nimekaa nimepumzika sasa. Wale mashehe wakaja.
Mhm.
Wakati niko nje, nilikuwa nje pale uani pale nimekaa.
Mhm.
Wale mashehe wakanitokea. Wakanitaja jina kwa sauti ya juu sana.
Mm.
Nikaitika.
Ndio.
Nikawaambia kabla wao hawajaongea, nikawawahi.
Mm.
Nikawaambia naombeni mchukue watu wenu muondoke nao hapa. Sihitaji kuishi na hawa watu hapa tena. Kama ndo kazi mnanipa, hapana.
Mhm.
Siwezi. Bora mnirudishie kazi niliyokuwa naifanya mwanzo. Wale mashehe wakacheka sana.
Wakaniambia kazi tuliyokupa mwanzo wewe uliona ni ngumu. Sasa tumekupa hii kazi nyepesi. Hii kazi mbona nyepesi tu? Kuishi tu na hawa watu unashindwa.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia mimi ni binadamu, napaswa kuishi na binadamu wenzangu, sio kuishi na hawa wafu. Hawa ni watu ambao wameuawa, mimi naona, wamekufa naona.
Mhm.
Wote tunaoishi nao hapa, kila mmoja kifo chake mimi nilishuhudia. Wale mashehe wakaniambia ulikishuhudia na ndio maana wapo kwako wanaishi na wewe. Hata wao wanajua.
Mhm.
Wao kipindi wanakufa, wewe ndio ilikuwa sababu.
Okay.
Walivyoniambia hivyo, nikamwambia sasa kama wao wanajua, sipo siku watanila. Wale mashehe wakaniambia hapana, wale wanafuata oda kutoka kwetu. Nikamwambia hata nyinyi siwaamini.
Mm.
Sina imani na nyinyi. Nyinyi sio binadamu, sina imani na nyinyi. Hamna kitu mnaweza mkaniambia nikawaamini.
Ndio.
Kuanzia sasa. Wale mashehe walicheka sana pale. Wakaniambia kwa nini tulivyokupatia pesa ulituamini?
Mhm.
Kwa nini pesa zetu unaziamini sisi hatuamini?
Ndio.
Mimi niliwaambia mimi natumia pesa, siwatumii nyinyi. Hata nyinyi mngelikuwa ni pesa nisingezihitaji hata hizo pesa.
Mhm. Okay.
Wale mashehe wakaniambia hivi, unajua kama hizo pesa unazotumia tunakupa sisi? Na kama wakawa wananiforce, wananiambia hawa watu ni lazima ukae nao.
Ndio.
Mimi muda huo niko na ghadhabu, nimepaniki. Naambia wazee mimi siwezi kuishi na hawa watu hapa. Haya maisha yenu ya kila siku mnanitokea tokea ndani, kila siku mnanitokea tokea ndani. Kumbukeni mimi ni binadamu, nina uoga mimi. Basi wale Waarabu pale wakawa wamepotea.
Mm.
Nikaa nimekaa pale nje, nimekaa nikawa nafikiria sasa hapa nifanye nini. Wazo lililokuja kichwani
Mm.
ni kutafuta tiba tu, niondokane na ile hali
Mhm.
niliyokuwa nayo ya kuishi na wale watu kunifatafata, nizuie kabisa ile hali. Je, naizuiaje?
Mhm.
Basi nikaa nimeingia ndani, siku hiyo nikawa nimepumzika. Wale watu sasa, baada ya wale mashehe kuwaambia kwamba hawa watu wenu mimi siwataki hapa, siku hiyo wale watu hawakuonekana ndani.
Pale ndani. Aha.
Nilitoka mpaka sebleni usiku wa saa 7 naangalia wale siwaoni.
Eh.
Narudi chumbani naangaza pale wanapokaaga wanakula usiku usiku siwaoni.
Aha.
Basi nikawa nimelala. Kwa pamekucha kesho yake asubuhi.
Ndio.
Alivyokucha kesho yake asubuhi, nikawa nimetoka.
Ndio.
Nikawa nimeenda sehemu kuonana na jamaa wangu mmoja.
Aha.
Wakati niko kule kwa yule jamaa, yule jamaa akawa ananiambia, bana jamaa wangu sasa hivi naona umebadilika sana.
Mm.
Namuuliza nimebadilika kwa nini? Yule bwana akaniambia, ni bwana ndugu yangu, tangu upate pesa sasa hivi umekuwa ni mtu wa kujificha ficha, huonekani sana.
Aha.
Nikamwambia ndugu yangu, acha maisha anayoishi. Yaani wewe hamna unachokijua. Bora hata usiseme hivyo. Basi tukawa tumepiga story na yule bwana pale. Ukawa umefika muda natakiwa kurudi nyumbani.
Mhm.
Nimechukua bodaboda, kanirudisha mpaka nyumbani.
Mm.
Fika nyumbani nikafungua geti nikaingia ndani.
Mm.
Sasa wakati nafungua mlango wa sebleni naingia pale sebleni sasa nikae.
Mm.
Namkuta yule mzee, yule mganga akiwa amekaa kwenye kochi kashikilia ile fimbo yake.
Mhm. Ndio.
Akanikaribisha, karibu. Nikamwambia hupaswi kunikaribisha. Hapa ni nyumbani kwangu. Alafu kwa nini mnakuja mimi nikiwa sipo? Yule mzee akaniambia mimi nilikuwa nakufuatilia. Ulivyoingia kwenye geti na mimi ndo nikawa nimeingia ndani.
Mm.
Kwa nini unawaambia watu kwamba maisha unayoyaishi wewe ni mabaya?
Mm.
Nikamwambia mzee, mwenyewe unajua mimi sijawahi kuyafurahia haya maisha hata siku moja. Kila siku ni kero, mnanifatafata, kila siku mnanitokea tokea. Haya, wewe umefuata nini sasa hivi?
Mhm.
Una nini ambacho unataka uniambie? Yule mzee akaniambia, kijana, usijisahau.
Mhm.
Kumbuka ulikuja kule ukiwa unalia, unalalamika, unataka pesa.
Mhm.
Tumekupatia pesa, sasa hivi umetugeuka. Umeanza kwenda kinyume na sisi.
Mhm.
Nikamwambia mzee, hebu naomba uondoke nyumbani kwangu. Sihitaji hata kukuona kwa sababu wewe ndo sababu ya haya matatizo yote.
Mhm.
Bila wewe mimi nisingekuwa nafatwafatwa hapa na watu. Wewe ndo ulisababisha mpaka mimi nimezaa na yule jini. Leo hii mimi na watoto majini. Sababu ni wewe. Yule mzee akawa ameondoka pale baada ya kumwambia yale maneno.
Mm. Mhm.
Basi tukaingia ndani, nikawa nimelala siku hiyo. Siku hiyo tena nikawa nimeamka usiku. Niangaze wale watu, je, wapo?
Mm.
Ile nimeamka. Naangaza angaza, wale watu siwaoni. Nikafungua mlango kutoka mpaka sebuleni. Wale watu hawapo. Nikafungua mlango wa sebuleni nikatoka mpaka nje.
Mhm.
Sioni wale watu.
Hawaonekani.
Hawaonekani. Nikarudi kwenye kochi nikawa nimekaa. Sasa nikawa nafikiria au ni kwa sababu nilivyowaambia wale mashehe vile wameona wachukue watu wao au vipi?
Mm.
Basi siku hiyo nikarudi nikalala. Palivyokucha asubuhi nikawa nimetoka. Nikaenda sehemu moja wanapaita Mwasele. Nikawa nimeenda kuonana na mzee mmoja.
Mhm. Ndio.
Yule mzee alikuwa ni mganga wa kienyeji. Kwake sikuwahi kwenda.
Mm.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza. Nilipofika kwa yule mzee pale,
Ndio.
alinikaribisha vizuri. Tukawa tunaongea, yule mzee akawa anaongea na mimi, ananitizama, anagonga gonga kangoma.
Ndio.
Ananitizama, anagonga gonga kangoma. Wakati huo mimi namuelezea sasa kilichonipeleka pale. Yeye ongea, ananiangalia huko anagonga kangoma.
Yeah.
Yule mzee baada ya mimi nilivyomaliza kuongea, akanambia sawa, nimekuelewa. Hayo mengine hata usimalizie.
Mhm.
Nimeshajua stori yako jinsi inavyokuwa.
Okay.
Msaada kwangu utaupata bila shida. Tutafunga hizo njia zote za hao watu wanaokufuata.
Mm.
Nikamuuliza, hivi mzee kweli unaweza kabisa? Sasa nikimwangalia yule mzee naona ni binadamu kama mimi.
Mm.
Ataweza kuzuia wale majini? Kaambia mzee, hii kazi ni kubwa. Sio kazi ndogo. Yule mzee akaniambia, wewe hii ni kazi yangu, wewe niachie.
Eh.
Mimi nafunga hiyo mipaka yote.
Ndio.
Kaambia basi sawa. Yule mzee akanipatia dawa pale. Akaniambia unatakiwa kuoga hii dawa. Uende ukaogee nyumbani kwako.
Yeah.
Ila unapaswa kuioga usiku mida ya saa 6. Inapofika saa 6 kamili usiku, hii dawa unatakiwa uioge.
Mhm.
Na usiogee chooni, unatakiwa uiogee bafuni.
Yeah.
Sasa bahati nzuri pale nilipokuwa nakaa, kwa nje kulikuwa na choo na bafu, ila ndani kulikuwa na choo na bafu na bomba la kuogea lilikuwa mule mule.
Okay.
Kwa hiyo nilichukua ile dawa nikatoka kwa yule mzee, nikawa nimemwachia majina, akaniambia niachie majina yako matatu.
Majina matatu. Mhm.
Akaniambia nimwachie jina langu, jina la mama yangu na jina la babu.
Yeah. Sawa.
Nikawa nimeondoka pale kwa yule mzee, nikafika mpaka nyumbani. Nikafuata maelekezo yake kweli, ilivyofika saa 6 kamili nikawahi bafuni.
Aha.
Kenda nikaoga yale maji yenye dawa. Nikaoga, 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 nikamaliza, nikarudi ndani. Kurudi ndani, nikaa nimekaa sasa.
Mm.
Sasa wakati nimekaa pale ndani, niko kwenye kochi, nasubiria muda uende,
Yeah.
kwenye mida hata ya saa nane nane huko ndo niende nikalale, maana siku nilikuwa na mawazo sana. Nimekaa pale, nimekaa pale, nikasikia sauti inaongea.
Aha.
Ile sauti ikawa inajirudia rudia mule ndani.
Yeah.
Ile sauti ilichoniambia ni kwamba njia uliochagua ni mbaya sana.
Mhm.
Hiyo njia itakwenda kukufanya uaibike pasina wewe kujua.
Okay. Mm.
Mimi niliposikia ile sauti nilipuuza kwa sababu nilijua ni wao tu.
Ah, sawa.
Nikawapuuza. Nikawa nimeingia chumbani nikalala. Pakawa pamekucha asubuhi. Yule mganga aliniambia pakikucha asubuhi Njoo.
Mm. Okay.
Palivyokucha kweli asubuhi nikawa nimetoka pale moja kwa moja nikaenda mpaka kwa yule mganga. Sasa wakati nafika yale mazingira ya pale
Mm.
kwa yule mganga nikakuta kuna mkusanyiko wa watu wengi sana pale.
Kwa mganga.
Ehe. Mkusanyiko wa watu wengi. Nikasema pengine labda mganga leo amepata wageni au vipi.
Mhm.
Nikawa nimesogea pale nikawasalimia watu, na wao hawakujua kama mimi nilikuwa ni mteja pale. Wao walijua pengine na mimi nimekuja kushiriki nao lile tukio pale.
Ndio. Sawa.
Sasa wakati nimefika pale, nikawa nimemuona kijana mmoja ambaye nilimkuta jana yake, ni mjukuu wa pale kwa yule mzee.
Mhm.
Nikawa nimemuita, nikamwambia vipi, babu yupo? Yule mjukuu wa yule mzee akaniambia hapana, babu amefariki jana usiku.
Mhm.
Kafariki jana usiku? Akanambia ndio. Kwenye mazingira yapi? Alikuwa anaumwa? Yule kijana akaniambia babu alikuwa haumwi, ila babu tulimkuta tu amekaa kwenye kiti chake kilingeni amekufa akiwa amekaa.
Mm. Aha.
Alivyoniambia vile sikutaka hata kwenda kumwangalia yule mzee. Nikageuka pale pale nikaondoka.
Mm.
Nikarudi mpaka nyumbani. Sikufungua mlango wala, nilifikia tu kwenye ngazi nikakaa pale.
Ndio.
Sasa panic ndio ikaongezeka. Kwa nini hawa watu wanafanya hivi? Nilijua tu ni wao.
Sawa.
Wakati niko najifikiria fikiria na tafakari pale, wakanitokea wale watoto wangu wawili.
Mm.
Wale watoto ambao nilizaa ujinini huko.
Mhm.
Wakanitokea, wakaniambia, baba, unachokifanya unakosea sana. Haupaswi kutengana na sisi. Nikawaambia nyinyi, naombeni mrudi nyumbani kwenu mnakoishi. Sitaki kuishi na majini mimi. Nahitaji kuishi peke yangu.
Mm.
Sitaki maisha kuwa mnanifatafata kila siku.
Mhm.
Wale watoto wakaniambia, kumbuka kitu kimoja. Wewe ni binadamu na hauna nguvu, ila sisi tuna nguvu kuliko wewe na tunauelewa kuliko wewe.
Mhm.
Kwa hiyo lolote lile ambalo tunaweza kuamua kukufanyia tunakufanyia. Wale watoto niliwaambia sawa, hakuna shida, naombeni muondoke. Wale watoto walipotea,
Mm.
wakawa wameondoka.
Mhm.
Sasa kuna kitu tena nikawa najifikiria pale. Kwa nini hawa watu mimi hawa viumbe ninawafokea na hawachukui uamuzi wowote kwangu?
Ndio.
Wananipa tu adhabu. Kwa nini washasema sana swala la kuniua na hawaniui?
Mm.
Nikawa najiuliza, wao wana nguvu, wao ni majini, mimi ni binadamu.
Mhm.
Sababu ni nini hapo? Na ninawafokea, nikiwaambia ondokeni, wanaondoka. Sikupata majibu ya lile swali nilokuwa najiuliza.
Mm.
Basi hiyo siku ikawa imepita, nikaingia ndani nikawa nimelala. Nikiwa nafikiria sasa huyu mganga kama wamemchukua, ni nani atanitibu? Basi palivyokucha asubuhi nikawa nimeamka, nikawa nimeenda matembezini mjini. Nifika kule mjini, nikawa nimekutana na mshikaji mmoja ambaye alikuwa ni mshikaji wangu pia.
Mm. Mhm.
Nikamwambia, bana ndugu yangu, mimi na shida. Akaniuliza shida gani? Nikamwambia mimi nahitaji kupata mganga ambaye ni mkali sana kwa sababu biashara zangu sasa hivi zimeanza kwenda tofauti.
Sawa.
Yule bwana akaniambia kuhusu mganga usijali. Si unajua huku Usukumani waganga ni wengi sana. Nikamwambia basi sawa, nilikuwa naomba unisaidie kunipeleka kwa mganga wako. Akaniambia mimi kesho nitakuwa niko busy, labda tu nikupe maelekezo, wewe utakwenda mwenyewe.
Mhm.
Basi mimi nikamwambia sawa, hakuna shida. Yule bwana akawa amenipa maelekezo.
Mm.
Patia maelekezo. Palipofika jioni nikawa nimerudi nyumbani kwangu. Tena nikapumzika. Siku hiyo nililala vizuri tu, hakuna aliyenifuata wala hakuna aliyekuja kunisumbua.
Mm.
Nilala vizuri tu. Ina maana ile dawa alionipa yule mganga haikufanya kazi yoyote.
Sawa.
Na yale majina niliyomwachia kule kabla hajayafanyia kazi, walimuwahi wakamuua.
Mm. Okay.
Palivyokucha asubuhi, nikawa nimeamka nikafuata maelekezo ya yule bwana.
Nikaenda nikakutana na mganga mwingine tena.
Mhm.
Yule mganga alikuwa ni mama tu wa makamo.
Sawa.
Alivyoniona alinikaribisha, akaniambia karibu sana. Nikamwambia asante. Mimi nimekuja hapa nina shida. Akaniambia ukikanyaga uwanja wangu tu, mizimu yangu inaniambia kila kitu. Kwa hiyo wewe hata usihangaike kunielezea cha kufanya. Toka nje nenda kakate mnyaa.
Eh.
Nikaa nimetoka nje, nikaenda nikakata kipande cha mnyaa.
Ndio.
Akaniambia huo mnyaa naomba uambie kila kitu ambacho wewe unakihitaji kiwe. Basi ule mnyaa nikaunenea maneno. Nikauambia maneno mengi sana ule mnyaa, ikiwemo na wale majini wasio wananifata. Basi nikawa nimepeleka ule mnyaa nikauweka chini pale.
Ndio.
Yule mama akawa amepiga ramli zake pale, akapiga ramli zake, akachekecha vitu vyake pale. Baadaye akaniambia, aisee, tatizo lako ni kubwa.
Eh.
Tatizo lako ni kubwa sana. Nina uwezo wa kujaribu kukutibu,
Ndio.
ila inahitaji gharama. Nikamuuliza gharama ni shilingi ngapi?
Nahitaji gharama.
Yule mama akanitajia. Nikamwambia hakuna shida, mimi hiyo gharama nitatoa. Mimi ninachohitaji tu ni kunifungia mipaka hawa watu wasinifate tena.
Mhm.
Na haya maisha ambayo nilikuwa nimechagua mimi siyahitaji tena. Nahitaji kuishi kawaida.
Ndio.
Nimemiss kukaa na binadamu. Muda wote nakaa na majini, muda wote nimejificha ndani. Yule mama akaniambia usijali, mimi nakusaidia. Basi yule mama akawa ametoka akaenda akaandaa madawa. Akanielekeza bafuni, akaniambia nenda kaoge.
Mm.
Nikaenda tena nikaoga dawa kwa mara nyingine.
Mhm.
Nikaoga ile dawa nikawa nimerudi. Yule mama akaniambia mimi sizuii mipaka ya wale watu kwa majina. Mimi ninakutengeneza wewe kama wewe,
Mhm.
ili kusudi wao waogope kukufuata.
Sawa.
Nikamuuliza mama, inawezekana hiyo kweli kuogopa wao kunifuata mimi? Maana wale watu wana nguvu sana.
Okay.
Yule mama akaniambia inawezekana, tunazidiana nguvu,
Mm.
lakini inaweza kuja kuwa hatari kwangu, kwa sababu nguvu nyingi sana nitawekeza kwenye kukutibu wewe. Kaambia mama, hakuna shida, wewe nitibu, mimi nitalipa gharama. Basi yule mama akawa amenichanja pale, kanichanja kanichanja, kanipaka madawa fulani yanawasha, kanipaka yale madawa.
Mhm. Ndio.
Akanambia wewe nenda, na malipo yangu utanilipa baada ya kufanikiwa kwako. Ina maana kwamba wale watu wakiacha kukufuata ndio utakuja kuleta malipo.
Eh. Ah, sawa.
Nikawa nimekubali, nikaona huyu mganga yuko sawa. Nikawa nimetoka pale,
Aha.
nikarudi moja kwa moja mpaka nyumbani sasa kwenda kupumzika, ile dawa ifanye kazi alionipaka yule mama.
Ndio.
Wakati niko pale nimekaa pale, siku ikaa imeisha.
Mm.
Siku kaingia, nikaa nimelala, nikaa nimeamka asubuhi, nirudi wapi? Kwa yule mama. Siku nyingine sasa, kwa sababu tiba ilikuwa ni ya wiki nzima,
Sawa.
nikaa nimerudi kwa yule mama. Nilipofika kwa yule mama akanikaribisha, nikaingia ndani. Sasa nikaona mbona kama kuna utofauti hapa.
Mhm.
Mganga wa kwanza ameuawa,
Mm.
huyu mganga wa pili mbona hafi?
Ndio.
Sasa wakati niko najiuliza yale maswali kwamba huyu mganga mbona hafi, yule mama pale pale
Mm.
alianza kama kukata pumzi,
Kukata?
kukata pumzi, yani pumzi yake ilianza kukata.
Sawa.
Akawa anaongea kama na kigugumizi,
Mhm.
anaongea kama na kigugumizi. Ikafika hatua akashikilia, akanyanyua mkono akashikilia kwenye kolomeo. Yule mama alianza kutema damu,
Ah, sawa.
akaanza kutema mabonge ya damu. Mimi nikawa nimetoka pale ningeenda kuwaita wale watoto wake pale.
Mm.
Isa ile anatoka nje kwenda kuangaza wale watoto hawapo. Watoto wameshaondoka, kila mtu na shughuli yake.
Mhm.
Nikarudi ndani, niko namgusa sasa, namtikisa yule mama, namuita, haongei. Akanyosha mkono akawa ananisontea nyuma yangu.
Sasa ile nimegeuka, nilikuwa nimechuchumaa. Ile nimegeuka nyuma kuangalia, nakuta ni yule kijana wa mzee, yule mfupi mwenye tumbo kubwa yule, akiwa amenyoosha mkono ndo anamnyonga yule mama, anamuua.
Mhm. Aha. Ah.
Kile kitu kilinishangaza, yani nilimtizama yule bwana kwa umbile lake alilonalo na vitu anavyovifanya haendani,
Okay.
ila kalikuwa ni kauaji kale ka mtu. Alimnyonga yule mama, alitema damu nyingi sana pale chini, alitema mabonge ya damu.